Matthew 2 verse 1. Wakati Yesu alizaliwa, they saw that star. They saw the star. Walitamani kuzima hiyo nyota, haikuzimika. Malaika aliyepeana nyota akamshauri Yesu, akashauri mamake Yesu na babake Yesu, toweni huyu mtoto hapa. Herod is looking for the star of the child.
Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea during the time when Herod was a king.
Yes. Wakati Herode alikuwa mfalme ndio Yesu akazaliwa. Na Herode ni muuaji asiyependa nyota yeyote inuke, because alijua mtu mwingine akizaliwa atatolewa uongozini.
Soon afterwards, some men who studied the stars
Soon afterward, wajanja wanaojua nyota ni nini?
came from the east to Jerusalem.
Pole pole ndugu. Wajanja wako kwa mtaa mahali unaishi, wako kwa vijiji mahali tunaishi. Ukizaa mtoto anajua huyu ni nani. Amen. Wako na kipimo, wanapima. Some men who study the star wanaitwa wise men. They will know what you carry. They will start fighting you. They will start fighting you. Don't worry. Even if they fight you, don't worry.
Where is the baby born to be the king of the Jews?
Where is the baby to be the king born?
We
Manake washajua huyu ni kiongozi wa Wayahudi. Kesho wanatafuta hiyo nyota ya Yesu. Where is the baby to be born? Who is supposed to be the king of the Jews? Where is that star?
saw his star when it came up in the east, and we have come to worship him.
We saw his star when the star came up from the east. Now, babangu, ukiona ndugu zako wanakukataa, wanakupiga vita, ujue umebeba kitu cha maana. Usiangushe, usiwajibu. Mwambie Mungu, hii nyota ing'ae na ing'ae na ing'ae. Na leo umekuja kwa ibada hii, itang'aa mpaka wakuachilie, itang'aa mpaka wakupende, itang'aa mpaka wakupende automatically. Mimi najua nyota yangu inang'aa Kisii. Nishatangaza mpaka watu wamechoka. Na sijibu.
Saa hii pastor anatakiwa kufanyiwa operation ya tatu.
Hiyo ni kidogo, hiyo namaliza saa hii uponyaji. Hapa hapa nitakuguza.
Amen. Amen.
Hakuna operation, unapona completely kama yule.
Amen.
Sui amekuleta ili upone hapa. Alikuja hapa na aliona Mungu hapa. Naomba wewe pia uone Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Magonjwa yeyote kwa tumbo, mahali popote, yatayeyuka, yataondoka na utaenda nyumbani ukiwa usalama.
Amen.
Mpe Yesu makofi.